Fresh kabisa.
Kabisa. Bwana, mmevaa jezi za Yanga Afrika, lakini leo nacheza Azam hapa.
Tumeona hii ni familia, tuje tuiunge mkono ili wapate pointi tatu, na hizi wamesikia vizuri, sio kama wale wa mwaga utamu.
Mwaga utamu. Nyama.
Usiweke maneno kwa mdomo yule.
Mpaka sasa hivi ni timu mbili tu ambazo zimefanya vizuri kuwakilisha vizuri bendera ya Tanzania. Mkijiona nyinyi na Azam mnajisikiaje?
Kwa kweli sasa hivi sisi kama wa Yanga Afrika na Azam tumewakilisha Tanzania vizuri sana. Hata najua mahali penye mama yupo anafurahia sana. Anafurahia sana.
Mama Samia.
Sasa hivi mahali penye yupo hata akilala usingizi unakuja. Tumempa burudani.
Sasa mtani wako unamuona wapi lakini hajapata alama hata moja.
Na unajua mtani wetu anajifanya kuwa yeye anaenda na historia, lakini historia yenyewe sasa hivi sijui wanaelezea tena nini. Walikuwa wanasema wao ati hawajawahi pigwa game tatu mfululizo, lakini msemaji wao alituhakikishia kuwa kupigwa game tatu ndio kwanza kumwaga utamu. Wameanza sasa kumwaga ule utamu sasa, sijui ni utamu. Alafu sasa walienda kumvalia Mwarabu shanga.
Kwa nini shanga?
Nini kile uelewi jamani? Shanga ile. Aliweka ubora. Aliweka ubora wake.
Sasa ile ina maana gani kwani?
Ile.
Ile si urembo. Ina maana gani?
Ile urembo.
Si urembo tu. Kwani wale wenzetu tamaduni zao tu zile. Kwani na shida gani?
Shanga.
Shanga.
Ana shanga.
Ina shida gani?
Mimi nasema
Nchi za wengine ni utamaduni wa kawaida tu ule.
Lakini sio Tanzania.
Kwani yule Gueye ni Mtanzania yule?
Nani?
Sio Mtanzania.
Sio Mtanzania lakini Simba sio Mtanzania.
Yule mchezaji yule Gueye mwenyewe.
Yule.
Yupo Tanzania maana ni wa Simba.
Lakini kala udenda. Kala udenda yule.
Ndio nini?
Dada na wewe.
Kwa upande wa Simba na Azam. Unaona matumaini zaidi ya kwa
Yako Azam. Matumaini yako Azam kwa sababu tayari sasa hivi ameshachukua pointi tatu. Alafu sasa kuchukua pointi tatu akigeuka na huyu lazima atamlamba tena.
Atamlamba tena.
Lazima atamlamba tena hapo. Atachukua pointi sita hapo. Wakati
Nani ambaye atalamba utamu?
Pale ukipapasa zile unasikia raha.
Unasikia?
Unasikia raha. Si lazima uzishike. Inaleta hisia. Mimi wanangu hawa. Hawa ndio wanangu. Kwa zile ukizipapasa wallahi unasikia raha.
Nini?
Yaani hata kama ulikuwa kidogo Inakuwa
Nini hizo? Ile kama
ile hichi.
Ile kama hii.
Hapana, hii si kama ile. Hii yenyewe ukivaa huku maana nyingine. Hii ukivaa huku naweza kawa nao na mgao utamu.
Bwana, shukrani.